Halo, habari. Karibu tena, tuendelee katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Mtumishi wa Kuzimu. Basi pale tulipoachia ndipo tunapoanzia. Basi Dr. Mary akiwa ametulia zake nyumbani akapokea ujumbe kutoka kuzimu. Baada ya kuusikiliza, alimtafuta Tina. Uko wapi wewe? Njoo nyumbani mara moja, kuna kazi tunatakiwa kuifanya. Akasema sawa dokta, niko njiani nakuja. Alipofika wakasalimiana kwa bashasha. Ehe, nimekuja bosi, niambie. Okay, si unajua kwamba kuzimu kutakuwa na sherehe? Sasa zinatakiwa lita 100 za damu. He dokta, tutazipata wapi nyingi hivyo? Zitapatikana tu. Unatakiwa uende kituo cha mabasi ukakague mabasi yote, uangalie abiria walioingia ambao wana afya zao, angalia afya zao zikoje kwanza. Ukiona gari ambalo abiria wake wana afya nzuri nzuri, hao watakuwa na damu nyingi sana. Umenielewa? Dereva basi liitwalo Mbusule akiwa kwenye mwendo wa kawaida tu alijikuta gari yake likiongeza kasi. Akajiuliza, mbona gari limeongeza spidi hivi wakati mimi krachi sijaikanyaga sana? Kumbe ule mwendo kasi aliuona yeye tu, abiria, kondakta waliona gari linakwenda kawaida. Mbele kidogo aliona bibi kizee anavuka ile barabara. Kwa ile spidi aliyoiona yeye akajua atamgonga tu, hivyo alikata kona kutaka kumkwepa. Alifanikiwa kumkwepa na kuhamia upande wa pili ambao kisheria si upande wake. Basi alipotaka kurudi upande wake, steering rod ikakatika. Msukani wake nao ulizunguka tu. Mbele kukawa kuna kona yenye daraja. Basi kwa kuwa steering rod ilishakata, gari likapoteza mwelekeo, ikagonga ukingo wa daraja, ikatumbukia kwenye korongo. Makelele ya abiria yalisikika, lakini yasingeweza kuzuia ajali ile. Gari ilivilingita mara tatu kisha ikatulia. Ni ajali mbaya sana kuwahi kutokea. Watu walivunjika viungo vyao, wengine walipondeka vichwa, kiukweli ilitisha. Wasamaria wema walifika kufanya uokozi. Watoto wawili walionekana wakimlilia mama yao aliyelazwa pembeni akiwa hajielewi. Basi wakawa wanasema, mama amka basi twende kwa bibi. Mama, umelala wakati hatujafika. Mama, mama amka. Maskini kwa umri wao waliokuwa nao hawakujua kama ameshafariki. Basi akatokea mwokoaji mmoja pale akawaambia, mwacheni ataamka muda si mrefu, sawa watoto wazuri. Basi mwingine alikatika mikono yake yote miwili, tena ndo alikuwa anakwenda kuripoti kwenye kituo chake kipya cha kazi baada ya kuhangaikia ajira kwa muda mrefu kweli. Sijui hiyo kazi atakwenda kuifanyaje ilhali kashapoteza mikono yake yote miwili. Basi kati ya abiria 66 kwenye basi lile, majeruhi walipatikana 40 tu, ina maana 26 walikufa papo hapo. Basi Nesi Tina alijitokeza tena kwenye ile ajali akitabasamu kwa kuweza kusababisha ajali ile, akasema kwa hali hii lita 100 nina imani zimepatikana. Watu waliofika katika ile ajali walishangazwa sana. Jamani, yani watu kuvunjika vunjika kote huku hamna hata damu zilizomwagika? Hapana, hii ajali sio ya kawaida. Hospitali aliyofanya kazi Tina na Dr. Mary ndio ilikuwa na jukumu kubwa la kupokea majeruhi wa aina hiyo. Basi Dr. Mary alikuwa mstari wa mbele kutoa huduma ya kwanza pale kwenye ajali. Basi watu wakawa wanasema, nyie huyu dokta hana hata kinyaa, hebu oneni anavyoshika majeraha kuyafunga bandage. He, ndio maana kazi ya udaktari mi siiwezi. Kaa mwenzako amesomea na ndio kazi yake hiyo, amezoea. Hata kama mbona wengine hawafanyi kama anavyofanya yeye. Basi baada ya kukamilisha kupokea majeruhi na maiti kupelekwa mochwari, huduma ikahamia wodini kwa wale majeruhi kushughulikiwa sasa. Tina alitokea pale hospitali. Nesi Mamu akamwambia, shoga, bora umekuja kutusaidia, maana tumezidiwa na wagonjwa. Kweli mmezidiwa kwa ajali hii? Poleni jamani. Naye akajichanganya na manesi wenzie kutoa msaada.
Basi vyombo vya habari vilitangaza ajali ile, kila moja ya chombo kilitoa taarifa kutokana na chanzo chake cha habari. Du, watu 26 wamekufa, 40 majeruhi. Hii itakuwa uzembe wa dereva tu. Kila mmoja aliongea la kwake. Dr. Mary pete yake ilitoa ishara kuashiria kuna ujumbe anatakiwa kuupokea. Basi alipoisikiliza akamwita Tina. Tina, nimeambiwa lita 100 hazijafika. Kuna kama lita 80 hivi. Tunafanyaje sasa dokta? Hapa hakuna cha kupoteza, ni kuziongeza tu hizo 20. Basi Tina akamwambia, kwa hiyo nikasababishe tena ajali? Akasema hapana, humu si kuna majeruhi tena humu. Nenda angalia wale ambao wako hoi hoi wale, waguse na ile pete, damu zao zitatiririka moja kwa moja kuzimu. Kafanya haraka. Basi Nesi Tina alitoka kuelekea wodini, akawa anaangalia wale majeruhi. Yule aliyemuona kazidiwa sana alijifanya kama anamgusa gusa kumpa pole mpaka alitimiza watu wote 10. Basi ndani ya dakika 5 majeruhi 10 nao wakaaga dunia. Taharuki ikatanda kwa ndugu wa majeruhi wengine, wakaanza kuwahamisha ndugu zao wakihofu uhai wao. Haiwezekani kwa kweli, haiwezekani watu 10 wapoteze uhai hapa hapa hospitali, inaonyesha huduma za hapa sio nzuri. Basi Dr. Mary alimuita tena Tina kumwambia, bwana, tayari sasa zile lita 100 zote zimeshatimia. Nafikiri sherehe ya kesho kutwa itakuwa nzuri, hakuna atakayekosa kinywaji. Basi upande mwingine sasa, Mama Daniel alifanikiwa kumshawishi mume wake waiuze ile nyumba. Tunakumbuka Mama Daniel ndio yule aliyepewa mtoto kule hospitali, alikuwa hana mtoto, na yeye akafanya ujanja kumwambia Dr. Mary amuibie mtoto kwa makubaliano ya kwamba atamlipa. Lakini baada ya hapo kupewa mtoto huyo wa kiume ambaye mume wake alikuwa anamtaka, yeye akaanza kumkwepa Dr. Mary, hataki kumlipa. Sasa baada ya Dr. Mary kwenda nyumbani kwake, yule mama akaona huyu dokta asije akaniuliza uliza hapa, ni bora amshawishi mume wake wahame ile nyumba. Na sasa ndo tunaendelea sasa. Yule mama Daniel alifanikiwa kumshawishi mume wake, wakaiuza ile nyumba, wakahamia sehemu nyingine walipokuwa na makazi mapya sasa. Basi wakiwa huko kwenye makazi mapya, Daniel, yani yule mtoto, alianza kuugua. Basi walimpeleka kwenye zahanati ya karibu, hakupata nafuu. Mtoto aliendelea kuumwa. Mama Daniel, nafikiri huyu mtoto tumpeleke hospitali kubwa. Hospitali aliyomtajia ni ile ile aliyompata Dani, yani kule kwa Dr. Mary. Baba Dani akawa anamsisitiza mke wake, lakini mke wake akasema, Baba Dani, kwani hospitali ndio hiyo hiyo moja? Tumpeleke nyingine, hiyo mimi siitaki. Akamwambia, umekaa muda mrefu bila kuzaa mtoto wa kiume, hiyo hospitali unayoikataa ndio imekufungulia njia, na ni vyema akatibiwe pale kwa kuwa akazaliwa pale pale. Basi Baba Daniel, kwa nini huwa hutaki kunisikiliza? Lakini mimi nishakwambia hiyo hospitali siitaki. Haya, nimekuelewa mke wangu, ingia kwenye gari twende hospitali nyingine. Basi Mama Daniel alimshangaa mumewe akisimamisha gari mbele ya hospitali inayofanya kazi Dr. Mary. Si tumekubaliana hatuje kwenye hospitali hii? Sasa mbona umekuja? Akasema, mwanangu atatibiwa hospitali hii, naomba ushuke. Mi sishuki. Mama Dani, acha utani, hali ya mtoto inaendelea kuwa mbaya, teremka tukapate huduma. Akatokea nesi pale pale. Jamani, mbona mnabishana, kuna nini? Akasema, huyu mwenzako namwambia ashuke hataki, eti anataka hospitali nyingine. Akasema, aha, si ungempeleka huko anakokutaka? Akasema, hapana nesi, mwanangu kazaliwa hapa, aliyemzalisha ni Dr. Mary, nataka huyo ndiye awe anamtibia mtoto wangu. Dr. Mary hayupo, ameshahama siku nyingi. Mama Dani akadakia, unasema? Akasema Dr. Mary ameshahama. Akasema, haya mme wangu, twende, nimekubali. Basi alikubali baada ya kusikia tu Dr. Mary amehama. Walipofika sasa kwenye chumba cha daktari, wakamkuta Dr. Mary amejaa tele kwenye kiti. Mama Dani kuona hivyo alishtuka, akaanguka chini kwa mshtuko alioupata. Pale pale akazimia. Haya. Baada ya hapo sasa, mama yule baada ya kuanguka chini akapoteza fahamu. Dokta, msaidie mke wangu.
Mary akamuuliza, wewe umekuja kumtibia mtoto au mke? Akasema, mi na mke wangu tulikuja kwa ajili ya huyu mtoto apatiwe matibabu. Sasa nashangaa tena mke wangu kapatwa na hali hii. Tafadhali dokta nisaidie. Mtoto kaanza kuumwa lini? Dokta anaanza kumuuliza. Hataki hata habari ya mke wake. Anaanza kumuuliza kuhusu mtoto. Mtoto kaanza kuumwa lini? Ana mwezi sasa dokta. Hebu mlete hapa. Basi alipomshika mtoto akarudi kwenye hali yake ya kawaida kabisa. Homa ilimwisha pale pale, tena akaanza kucheza cheza. He, akamwambia mchukue mwanao, wala si mgonjwa huyu. Baba Daniel alishangaa, kwani wamehangaika karibu mwezi mzima kutafuta tiba ya Daniel. Leo anaambiwa mtoto hana ugonjwa. Hata yeye aliamini kutokana na mabadiliko aliyoyaona kwamba mtoto inawezekana ni mambo ya kishirikina tu. Akili ikarudi sawa. Akasema, dokta, nashukuru. Naomba umwangalie na mke wangu, kitu gani naye kimempata? Basi Mary alimwamuru kumnyanyua, lakini moyoni mwake amejawa na hasira kali. Basi alipomnyanyua akamuona mkewe mdomo umeenda upande, miguu na mikono vikipooza. Mke wangu nini tena? Baba Dani feki yule sasa akaanza kulia. Akamwambia, acha kulia, jikaze, wewe si mwanaume. Ngoja nimwite nesi akusaidie kumpeleka wodini. Basi mama Dani feki akiwa kitandani huku amepooza upande mmoja wa mwili, maskini hata kuongea hawezi. Alijiona kabisa anaelekea kufa. Dr. Mary alimsimamia pembeni, akamwambia, unafikiri mimi ni wa kukimbiwa eh? Unanituma kazi, hutaki kunilipa eh? Sasa ndio utanijua kama mimi ni Dr. Mary. Mama Dani alimtizama kwa jicho la huruma, akamwambia, usiniangalie kwa jicho la huruma. Huu sio muda wa huruma tena. Nimekuvumilia vya kutosha. Siku ile nilikuja kwako ndio ilikuwa siku ya huruma ile. Ulitaka kunijua, sasa umeanza kunijua eh? Na utanijua zaidi mshenzi we. Mary akiwa bado ana hasira, alirudi ofisini kwake kuendelea kutoa huduma kwa wagonjwa wengine. Na kusikiliza, unaumwa nini? Dokta, nimeamka asubuhi mwili unachemka sana. Kunywa panado, uoge maji ya baridi utapona. Dokta, nahisi ni malaria, ungeniandikia kwenda maabara. Unanifundisha kazi eh? Hapana dokta, naomba utoke, aingie mwingine. Kiunyonge kijana yule aliamua kuondoka kwenda maabara binafsi. Baada ya kucheki akakutwa na malaria 5. Du, hospitali zingine bwana. Yaani mtu badala ya kupimwa unaambiwa unywe panado. Dr. Mary aliletewa mzazi sasa ambaye tayari chupa ilikuwa ishapasuka, damu zilikuwa zinamtiririka. Dokta akasema muaisheni leba haraka. Ina maana alikuwa hajui siku zake za uangalizo. Alipokuwa leba, Mary sasa alianza kuzilamba zile damu badala ya kumzalisha mzazi. Dada wa watu alitoa kelele za uchungu wa kuzaa. Kwa kuwa Mary ana siku nyingi kidogo hajanywa damu, wala hakujali maumivu aliyokuwa anasikia yule dada. Alimnyonya damu we hadi zote zikaisha. Ukawa ndio mwisho wa uhai, na ndio ilikuwa mimba yake ya kwanza. Hivyo alikufa akiwa na mtoto tumboni bado hajatoka. Basi baada ya kumaliza kumnyonya damu, Dr. Mary alitoka leba akauliza, ndugu wa yule dada mjamzito wako wapi? Wakasema tuko hapa, nifateni ofisini. Walipofika sasa, wakamwambia mgonjwa wenu amevuja damu nyingi sana ambayo imepelekea apoteze maisha. Basi vilio vikaanza kusikika wakimlilia ndugu yao. Mama Dani sasa. Mama Dani alipewa kila aina matibabu, bado hali yake ilizidi kuzorota. Daniel aliacha kunyonya maziwa ya mama yake feki akiwa na miezi 8. Zile sehemu alizopooza zilianza kutoa funza. Uongozi wa hospitali ulitoa maamuzi ya mgonjwa kurudishwa nyumbani kutokana na kushindwa kumtibia, kwani walimpima vipimo vyote hawakuona ugonjwa wowote. Basi wakasema tunawashauri mwende kienyeji mkajaribu na huko. Kweli alitolewa hospitali akarudishwa kwake. Usiku aliona mwanga mkali chumbani kwake. Dr. Mary akamtokea. Alimrudishia uwezo wake wa kuongea. Akasema, nisamehe dokta, nimeteseka vya kutosha, nirudishie uzima wangu. Akamwambia, umechelewa mama Daniel. Ikishafikia hali hii ya kunijua mimi si binadamu wa kawaida, huna budi kufa. Umenichanganya, umenidanganya mimi, umenipotezea muda wangu, umenifanyisha kazi bila malipo. Alikuwa akiongea huku akisaga meno. Baada ya hapo akapotea. Basi mama Daniel alipiga ukelele uliowaamsha ndugu zake. Walipoingia chumbani kwake walimkuta amekaa kitako.
He, dada umekaa? Jamani, Mungu mkubwa, kuna nini dada? Akaongea kwa tabu, niitieni mme wangu. Halo shemeji, huwezi amini dada amekaa pia anaongea, anakuita uje, njoo shemeji uone muujiza. Alikata simu. Basi mdogo wangu, sijui kama jua la kesho nitaliona. Dada, usiseme hivyo, umekaa miezi miwili bila ya kuongea, leo umeanza kuongea unasema unakufa. We ushapona bwana. Mama Dani alimtizama mdogo wake, machozi akamtiririka. Dada, usilie, hayo ni mapito tu, akimfuta machozi kwa kutumia kanga aliyojifunga. Mumewe alipofika akamwambia, mume wangu nisamehe. Nikusamehe nini mume, mke wangu Mama Daniel? Akasema, mimi si Mama Daniel wala wewe sio Baba Daniel. Shemeji huyu amechanganyikiwa kutokana na ameugua muda mrefu. Akasema, sijachanganyikiwa mdogo wangu, najua muda wowote nitakufa, ni heri nikasema ukweli ili muilee damu yenu na si damu ya kubambikiziwa. Mume wangu, mi nilijifungua mtoto wa kike. Daniel nilimuiba kwa kumbadilisha na aliyezaa wa kiume. Mbona nashindwa kukuelewa mke wangu? Ndiyo ukweli mme wangu, nitafutie mwanangu popote pale, na aliyenisaidia kubadilisha mtoto ni Dr. Mary. Alinitokea kabla hajamtaja. Basi Dr. Mary pale pale kabla hata hajamtaja vizuri akamtokea pale pale akamkaba koo. Akashindwa hata kuendelea kuongea. Yeye alimuona, wenzake hawakumuona. Basi kutokana na kukabwa koo alikosa pumzi, akaaga dunia pale pale. Oh, mke wangu jamani, umeniacha. Watoto wadogo hawa nitawaleaje mimi? Na huyo mtoto uliyembadilishia atakuwa wapi? Ulifanya kosa, nishakusamehe, rudi tuishi. Basi ni kama alikuwa akiongea na sanamu, kwani mkewe alishakuwa wa baridi. Tina, mafuta ya kupakaa kuzimu yameisha. Inabidi leo usiku tukayatafute kusudi kesho yatumwe. Tutayatafutia wapi dokta? Inabidi leo usiku tufanye kazi ya ziada. Tupite kwa machangudoa wote tuwape hivi vichupa. Atakayetuletea chupa ikiwa imejaa vizuri mbegu za kiume tutampa 1,000,000. Basi kachupa kamoja ka milioni, kachupa kamoja kwa milioni, kachupa kamoja kwa milioni. Tina, au wewe unaonaje? Basi kama hivyo sawa, najua kesho tutapata lita nyingi. Haya, usiku sasa ulipofika, wakaingia mtaani kuwasaka wale machangudoa. Walizunguka mtaani usiku, wakakutana na machangudoa wengi. Kila wanayekutana naye wanamwambia tuna dili. Dili gani hilo? Au mnataka kunisaga? Aa, sikia binti, umekiona hiki kichupa? Ndiyo. Okay, chukua hiki kichupa, fanya ufanyavyo leo, kesho utuletee kikiwa kimejaa mbegu za kiume, tutakupatia 1,000,000. Ndio hivyo. Ndio hivyo ulivyosikia. Basi Mary akatoa burungutu la minoti. Umeziona hizi pesa? Fanya kazi binti, hatutanii, tupo serious. Akampa 300,000 pale pale. Wala haikuchukua kazi ngumu sana kwa madada poa wale. Walichokifanya usiku ule ni kununua kondom nyingi. Wakatawanyika na kwambia mitaani. Ilikuwa burudani sana kwa vijana, kwani walipata ngono bila malipo kwa kuombwa tu, hadi wakajinanilia wenyewe, wakajifurahia. Basi nakwambia walifurahi wakajikakamua vitatu vinne. Kufika asubuhi, Mary alikwenda sehemu ambayo waliahidiana kukutana, akafanikiwa kupata kama lita 20 hivi za mbegu za kiume. Tina, umeona mzigo huu? We noma ise. Maana uliponiambia yanatakiwa mafuta, nikawaza nitayapata wapi muda huu. Kumbe nishajua. Okay Tina, ngoja basi niyatume ili twende kazini. Basi Dr. Mary akiwa ofisini kwake, aliletewa kijana akiwa hajitambui. Haya, vipi huyu amepatwa na nini? Akasema, dokta, hata sisi wenyewe hatufahamu. Kama hamfahamu mngemleta hospitali. Akasema, sio hivyo dokta, tukiwa nyumbani tulimuona akianguka ghafla na kupoteza fahamu, ndipo tukamleta hospitali apatiwe matibabu. Hebu subirini nimwangalie mapigo yake ya moyo. Alipomcheki kifuani akakuta mapigo ya moyo hayafanyi kazi. Akasema, mbona mmemleta mtu ambaye tayari ashafariki? Dokta, mbona amekufa ghafla hivi?
Yaani ni kitu cha akawaambia, ya ni kitu cha kawaida kwa mtu mwenye uhai, inawezekana alipata mshtuko wa moyo akashindwa kufanya kazi. Halafu mimi nawashangaa sana, mtu akifa ghafla anakuwa hajawatia hasara, tofauti na yule mnamuuguza we, mnapoteza fedha nyingi, mwisho anafariki. Badala ya mshukuru mnahuzunika. Nendeni mkafanye mataratibu za mazishi. Dokta wakati anauandaa mwili upelekwe mochwari. Katika maisha yangu sijawahi kuona mwanamume mzuri hivi. Maskini amekufa, ameenda na utanashati wake. Alipokuwa akimgusa akawa anasisimkwa, tamaa ya mapenzi ikamshika Mary. Leo nimekuwaje jamani? Mbona sijielewi elewi? Akawaita manesi, hebu pelekeni huu mwili mochwari. Baada ya kuondolewa sasa, Mary alibaki peke yake, ila ile hamu ikazidi kumtawala. Basi alinyanyuka kuelekea mochwari. Mfanyakazi wa mle mochwari alimsemesha, dokta, nikusaidie nini? Akasema kuna maiti natakiwa niifanyie uchunguzi, naomba utoke nje. Mary aliitafuta ile maiti ya yule kijana aliyempagawisha. Baada ya kuiona chapu chapu, alimvua suruali kisha akaigusisha pete yake na dudu ya yule marehemu. Ah, kitu kikasimama barabara. Yes, dudu ana dudu kubwa. Akateremsha kufuri lake, akatawanya miguu, akamweka katikati. Basi mambo yakawa mambo. Hapo wakubwa naona tushaelewana. Basi hayo ndo mambo yakaendelea. Haya ndio wanaweza kufanya mambo hayo. Unajua kuna watu wengine wanakufa vibaya sana hadi uchungu, mtu unajikuta unalia jamani. Akasema kweli dokta, tena nyie wanawake hamwezi kuvumilia kabisa. Dokta Mary hakujua kama alitoa machozi, unajua. Alijifuta kwa kutumia kitambaa. Huyu mlinzi naye kwa kuchunguza vitu, kuchunguza watu, alipofika ofisini bado akili yake ilikuwa kwa yule kijana. Dr. Mary anaumia sana kwa yule kijana kufa. Jamani, yani huyu kijana ana nanilii mzuri. Ha, siwezi kuacha azikwe kwa kweli. Pale pale akajibadilisha kuwa katika umbo lisiloonekana. Akarudi tena mochwari, akaiiba ile maiti kuipeleka kwake. Jamani, hapo akiwa haonekani. Basi baadaye akarudi ofisini akiwa kwenye umbo lake la kawaida. Ndugu wa marehemu walifika kuchukua mwili wa ndugu yao, walikwenda mochwari, waliuangalia hawakuuona. Jamani, ndugu yetu yuko wapi? Tumemleta jana jioni. Anaitwa nani? Anaitwa John Emmanuel. Wakiangalia jina kwenye orodha ya marehemu waliopokelewa jana, jina lipo na bado linaonyesha kabisa hajachukuliwa. Mhudumu akaulizwa, au mlichanganya maiti nyie? Akasema hapana, kwani toka jana aletwe hakuna ndugu yeyote aliyekuja kuchukua mwili, hawa ndio wa kwanza. Basi mganga mkuu alijitafakari, kwa hiyo itakuwa imeenda wapi? Basi ikaamriwa mlinzi awekwe chini ya ulinzi na apelekwe polisi kwa mahojiano zaidi juu ya upotevu wa maiti. Waziri wa afya akiwa na wataalamu wake wa wizara anayoiongoza walikuwa na kikao kizito. Ajenda kuu ni matukio ya kustaajabisha kwenye hospitali anayofanya kazi Dr. Mary. Akasema watu sasa hivi hawana imani na hospitali ile. Mtu anakwenda na homa ya kawaida, punde anafariki. Wajawazito wanakufa hovyo, maiti zinapotea na zingine zinakutwa zimekatwa vipande vya nyama. Yaani kuna mambo ya kustaajabisha kweli. Sasa nimewaita hapa tujue nini cha kufanya ili wananchi warudishe imani yao na hospitali. Basi mheshimiwa, mi nafikiri usimamizi umekosekana pale. Nashauri tumhamishe mganga mkuu, tumteue mwingine, tuone kama matukio yataendelea kutokea. Mwenzetu ametupa ushauri huu, mnasemaje wengine? Wengi wakaunga mkono ile hoja. Basi hivyo jina la Dr. Alex likapitishwa kwenda kuwa mganga mkuu wa hospitali hiyo anayofanya kazi Mary. Dr. Alex aliitwa na katibu mkuu wa Wizara ya Afya kupewa barua yake ya kupandishwa cheo na maelekezo mengine. Pale unaenda kuwa mtawala, hakikisha unakuwa mkali kwa watumishi wote wazembe wasio na nidhamu. Usimwogope mtu yeyote, awe dokta, nesi, akikiuka mipaka ya kazi we mwajibishe. Sisi tuko nyuma yako, sawa? Basi akasema sawa mkuu, ninakuahidi kutekeleza yote Ulioniagiza na nakupa mwezi mmoja tu, kila kitu kitakuwa sawa. Vizuri, nenda karipoti, uanze kazi mara moja. Jamani, nasikia tumebadilishiwa mganga mkuu. Hivi huyu anayekuja atapaweza kweli? Hospitali yenyewe imejaa mauzauza tupu, atakuwa kajipanga ukweli. Hey. Basi ni manesi wa zamu waliokuwa wakibadilisha na mawazo. Dr. Alex akiwa anaelekea kuripoti kwenye kituo chake kipya cha kazi akasema, nitahakikisha uzembe unaisha, vifo vya kipumbavu havitatokea tena, wagonjwa watapatiwa tiba na huduma ipasavyo. Basi naomba tuishie hapa kwa leo.